Wewe unasema Wetangula amekufa, wewe ndio ulimuua.
Walisema, si tulisema, walisema.
Hii ukumbavu wa social media saa ingine ni ya kupotoza ya watu. Nisisikie mtu akisema Wetangula amekufa.
Mr. Dennis, Mr. Dennis.
Hizo rumors ati Moses Masika Wetangula amekufa.
Yawa.
Mimi nataka kuonya watu. Watu waache kusema ati Wetangula alihusika kwa kifo ya Jirongo. Wewe uko na evidence? Nyinyi mnataka kuua mtoto wetu kama sisi tunaona. Wetangula is our son. As much as I don't agree, hata kama huwa hatu agree na Wetangula kwa some of things.
Ashalipa.
Mimi unasikia vile wanasema ati nimelipwa. Hata kama huwa hatu agree na Wetangula kwa vitu zingine, lakini kuombea kiongozi akufe, hiyo ni makosa.
Majani.
Bro, najua wewe ni wanatembea.
Mimi ni wanatembea sikatai, lakini
Na sasa mbona saa hii una support ni Wetangula?
mimi si ati namsupport, lakini siwezi kubali.
Na wewe ndio ulikuwa unasema alikuwa anataka kuwa Eric MCA.
It's okay, it's okay. Wacha nikuambie kitu
Si wewe ulikuwa unatuambia.
Anataka kitu ni
kimoja. Wacha nikuambie kitu kimoja.
Wewe umelipwa wewe.
Wetangula is a leader from Western Region.
Wetangula amekulipa wewe. Hatumtambui.
Wetangula is a leader from Western Region. Na mimi hata kama si agree na yeye, siwezi kubali nione watu wanamwombea vitu mbaya ati sasa niseme Wetangula akufa. No. Watu waachane na Moses Masika Wetangula. Watu waachane na Moses Masika Wetangula.
Ndio mwisho huu.
Wetangula hakuna kitu alifanya.
Alafu niletee
Kama uko na evidence Wetangula alihusika kwa kifo ya Jirongo, peleka police station. Watu waache kushinda hapa tu. Wetangula ako India. Ako India, alikuwa ameenda kutembelea mtu. Nasikia wanakuja kusema ati Wetangula sijui alianguka kwa choo. Bwana, tutazoeana na watu.
Tuko na mila hizo.
Watu waachane na Moses Masika Wetangula. Yeye ni kiongozi kule magharibi, akimalizana kukuwa speaker 2027, 2027 aende nyumbani apumzike. 2027 George Natembeya aingie. Lakini maneno ya kuombea speaker Moses Masika Wetangula kifo, hii hatutakubaliana.
Yawa.
Naambia watu ukweli. Hizo rumors zenye zinaendelea ni rumors ambazo hazifai na hatutakubali kama watu wa magharibi.
Kwa hivyo ni ukweli hajakufa.
Wewe ndio ulimuua.
Yawa.
Wewe unasema Wetangula amekufa, wewe ndio ulimuua.
Walisema, si tulisema, walisema.
Hii ukumbavu wa social media saa ingine ni ya kupotoza ya watu.
Hiyo ni AI.
Ati Wetangula amekufa.
AI.
Wetangula hawezi kufa saa hii.
Na kama kwa uhai bora asijitokeza wazi aongee na wananchi.
Aya, anajitokeza, ulikuwa unataka ajitokeza aongee na wewe.
Si Raila alianza hivyo.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Wiki moja.
Wacha nikwambie, msianze kutuombea ati Western kukuwe na matanga. Western hakuwezi kukuwa na matanga.
Yawa.
Kama nyinyi maeneo zingine mnataka matanga, endeni. Lakini Moses Masika Wetangula ako ubuheri wa afya, anatembea, anakula, sio mgonjwa.
Oh, si mgonjwa. Sako India anafanya.
Na next week Wetangula atakuwa hapa.
Inasemekana tochi inafanya kazi.
No.
Tochi gani? Tochi gani? Wewe ndio ulichukua hiyo tochi ukaweka hapo.
Yawa.
Ati tochi inafanya, unaona wakumbavu wako kwa media busy, ati tochi inafanya kazi. Wewe ndio ulichukua tochi ukaweka hapo.
Inazima na yeye. Wanasema inazima na yeye.
Itazima na hao, sio Wetangula. Wetangula hawezi kufa saa hii.
Mila wazee wa nini wameagree kwamba tochi inafanya
Mimi nasema hivi, Wetangula ako India, yes. Alienda kutembelea MP ambaye ni mgonjwa, alikuwa ameenda kumuona. Wetangula ako alikuwa ameenda biashara yake kule India.
Kwani wanashare kitanda naye?
Ni biashara alikuwa ameenda kufanya.
Hata
Saa hii mnaanza kusema ati Wetangula wewe nisisikie mtu akisema Wetangula
Kwa hivyo
Mr.
amekufa.
Dennis umesema mambo na India. India iko na history ndugu yangu, hata mzee wetu Raila Amolo Odinga alienda India na tukumuona.
Hakurudi.
India iko na mambo mingi, ilikuwa ni mambo ya biashara tu.
Wacha nikwambie kitu ndugu yangu. Raila Odinga naye alikuwa mgonjwa. Na wewe umeona tu Moses Masika Wetangula alienda akapatana na nani hata wakapiga picha. Wetangula ako buheri wa afya. Watu waache propaganda.
Na mimi nawaambia hapa, wale wanaombea Wetangula kifo tutakosana nao.
Deno, nilikuwa nimeona gavana wako rafiki yako alikuwa ameanza kusherehekea, mbona unamuua moyo?
Nani huyo?
Natembeya.
We peleka upumbavu yako huko. Natembeya hawezi ombea Wetangula kifo, hawezi. In fact, Natembeya na Wetangula ni marafiki. Hamwezi kukuja kututenganisha. Na nisikie mtu akisema Wetangula amekufa. Wewe, kama nyinyi mnataka matanga, pelekeni kwenyu. Western hakuna matanga ya kiongozi yoyote. Hata kama sikubaliani na Wetangula kwa vitu zingine, lakini kwa kifo hatutakubaliana na mtu. Asanteni sana.